Tunahitaji jeshi kubwa ya vijana ya kusukuma mambo ya housing, mambo ya universal healthcare, mambo ya barabara, mambo yale mengine yote ambayo tumeweka katika mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Kwa hivyo nyinyi vijana, mimi nataka mnisikize vizuri my friends. Kazi yenu si kupiga kelele, kazi yenu si kupiga makofi, kazi yenu si kupatiwa pesa kidogo atienda pigia ule kelele. Kazi yako utafute college, technical training college, tutakulipia pesa, wewe usimamie familia yako. Ama ni aje my friends? Na msikubali ati mtu mwenye mapeni kidogo kidogo wanakuja kupatia wewe ati kwenda piga kelele mahali fulani. Mbona asilete mtoto yake aende apige kelele? Nyinyi mnanielewa? Na kuna upungufu mkubwa ya watu wajinga Kenya hii ya kutumiwa. Ama ni aje? Ama wako wengi pande hii bado wa kutumiwa? Hapana, no. Hiyo maneno lazima tukomeshe. Hatutaki Kenya ya watu wachache kujivunia na watu wengi kuvumilia. Hapana, Kenya ni yetu sisi wote, na lazima tutafute namna hadi kila kijana wa Kenya apate nafasi ya kuwa mtu kujitegemea katika taifa letu. Tusicheze karata ya pata potea na maisha ya wananchi. Tuwe waangalifu. Serikali na uongozi wa Kenya hauwezi kupimwa kwa maneno matupu na story na hadithi. Inapimwa na viongozi wenye malengo, mawazo na vision ya vile Kenya itaenda mbele. Tuko tayari kufanya kazi na viongozi wenu wote, na tumeamua katika Kenya ya sasa ya kwamba siasa ya zamani, siasa ya chuki, utengano, ukabila, hiyo siasa inaharibu taifa letu. Siasa ya Kenya ya sasa ni siasa ya kuwaunganisha Wakenya wote na kulenga vile Kenya itaenda mbele. Tutajenga barabara namna gani? Tutaunganisha stima, tutahakikisha kwamba watoto wetu wanasoma, tutafanya mambo ya maji. Hivyo ndio Kenya ambayo itatupeleka mbele. Na wana Divine, mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, sisi wote tuungane barabara hiyo. Tutaungana jameni? Tutatembea.